Kwa kuzingatia umuhimu wa afya hasa katika kipindi hiki cha janga la CORONA, Taasisi ya Kusimamia Viwanda Vidogo Vidogo na Vya Kati Zanzibar SMIDA, Wakala wa Chakula na Dawa ZFDA, Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS na Wizara ya Afya wameandaa mafunzo ya dharura kwa wajasiriamali. Lengo ni kuwafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni maalum ya kujilinda na maambukizi ya maradhi ya mlipuko, yani sanitizer. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa SMIDA Haji Abdul Hamid amewaonya watengenezaji wa sabuni feki waache kufanya hivyo ili kuepusha madhara kwa jamii.
Tulikuwa tuna activity ya kuweza kuzalisha sensitizer. Tumejaribu kuunganisha nguvu zetu kama Wazanzibari ambao tuna uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hivyo SMIDA kama wakala wa serikali wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo, tunao wazalishaji wadogo wadogo, wajasiriamali, lakini vile vile tunao watu wa ZFDA, tunao watu wa ZBS, tuna watu wa mfamasia, watu wa mkemia mkuu. Sote hapa tumeweza kusema kwamba tukae tuunde nguvu moja ambayo itaweza kusaidia katika kukabiliana na hili janga ambalo tunalo.
Naye msaidizi mfamasia mkuu wa serikali Abdul Halim Mohamed Mzale amesema lengo la mafunzo hayo ni kwa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani WHO ili kuweza kutengeneza bidhaa zenye ubora na kuuzwa kwa bei nafuu.
Tumewaita wajasiriamali, wamekuwa selected na ZFDA na tumewaita hapa kushirikiana na SMIDA ili tuwape mafunzo step by step ili product ambayo itotoka hapa iwatosheleze wananchi na iwe bei nafuu ili kila mwananchi aweze kuweza kuinunua.
Na wajasiriamali walikuwa na haya.
Mafunzo haya ya kutengeneza sanitizer ni kwa mara ya mwanzo leo. Hapa tupo SMIDA kwa ajili ya kupata mafunzo ya kutengeneza sanitizer kwa ajili ya hayo magonjwa yaloingia.
Haya mafunzo yatanisaidia mimi na jamii kwa sababu ya mfumuko wa hili tatizo lililojitokeza dunia nzima la virus ya CORONA.
Sanitizer hii itakuwa ni tofauti na zile ambazo tumezizoea mitaani, kwa sababu hii ina viwango vya kimataifa na itatusaidia katika nchi yetu ya Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi kuweza kutumia vifaa hivi kwa ajili ya kujikinga na haya maradhi ya CORONA.
Mafunzo haya ya siku tatu yamefanyika makao makuu ya SMIDA Maruhubi mjini Unguja, yamewashirikisha wajasiriamali 25 kutoka Unguja, na siku za baadaye yatafanyika kisiwani Pemba, ikiwa ni kwa kukabiliana na janga la COVID-19. Mtazamaji wa Zanzibar TV, usisahau kulike, kushare na kucomment, bila kusahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa mwanzo kabisa kupata habari zetu. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.